Anawekewa wapi? Kwa mdomo. Alafu vijana muende muonjane muone. Mtajua venye Mungu sio rafiki yako kwa kuonjana hivyo. Ngojea wakati wako uonje chakula, siku ile itafika ya harusi. Haleluya vijana. Vijana wote simameni. Hii mahubiri yangu tusijali vile nitaendesha. Vijana wote msimame. As long as wewe si mtoto na wewe si mtu mzima, vijana msimame. Wasipojijua shauri yao, naomba vijana wote msimame. Mmesha simama eh? Ni wangapi hawaendi? Chebigen secondary ama ni Chebigen High? Ni wangapi hawaendi? Unajua hakuna kuuliza ni wangapi wanaenda, ni vijana wote wanaenda. Ni wangapi hawaendi? Kwa mkono juu. Kwa nini huendi? Ni shilingi 1200. Kwa nini huendi? Ni transport ama ni nini? Speak up. Vijana ni sauti. Si hata Yesu alisema ni vijana ni sauti, vijana ni sauti. Speak up. Registration, lakini uko na transport. Elder, mimi namtolea 500, wewe unamtolea ngapi? Imebaki 500. Unamtolea ngapi?
Imebaki ngapi?
Imebaki 500, si ilikuwa 1200, mimi nimetoa 500. Elder wewe Sigisa ametoa 200, wewe umetoa ngapi?
200, 200.
Imebaki 300. Kina mama unamtolea ngapi? 100, imebaki 200. Unamtolea ngapi? Tumekuwa naye mbele. 100, imebaki 100. Wewe mwenye umesukuma mtoto aende, unatoa ngapi? Utaenda ama utaacha? Kwa hivyo umeenda. Huyo tu peke yake ndiye alisema hawaendi, hapo aende, lakini sasa anae. Sio story imelala hivyo. Wangekuwa wengi tungegawagawa, lakini sasa ni mmoja tu alisema aende. Sasa wote wanae.
Na wasiseme wanaenda na wasiende.
Au niachie hiyo. Hiyo ingine. Unajua wazee wamekuwa wakiwakalia ngumu, hata walipokuwa wakitoa matangazo ati vijana msalimiane kabla hamjaamuka wakawa wameenda kwa mama. Si ndivyo ndio walifanya? Leo ninawatetea. Sio sitaki waongee. Naomba na nyinyi tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, na kutukuza na kuabudu kwa sababu ya vijana hawa wazuri. Asante maana umewajalia neema na kibali wanapojitayarisha mezani pako kwenda kukusikiliza kwa juma mmoja. Baba, ukawabariki, wasikose chochote, wasikose nafasi, wasikose fedha. Baba, ukawajalie, ukawabariki na jina lako litukuzwe. Tunapoingia kwa hubiri la leo, Baba, nena nasi kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Zaburi 34 aya yake ya 6. Unapoambiwa onja, kuna kuonja kwa kuvaa. Hebu nionje hiyo kanguo. Kuna wengine wananunua boda, unapata wajamaa nakwambia, haki hii boda yako 150cc bwana ni poa. Ai, tena akaigurumia akatoa sauti, kanafanya tu na kameenda. Akamwambia hebu nionje kidogo. Yaani kuonja kidogo ni kuendesha labda afike pale hivi na tu arudi hivi. Yaani hiyo ni kuonja. Kuna kuonja kwingine unapata mtu anakuambia acha nionje hii mic. Hiyo mic ni safi. Hebu nionje kidogo. Acha. Haleluya. Happy Sabbath. Anaonja ma. Bwana anaposema onjeni muone ya kwamba Bwana yu mwema, kuna Bwana mara mbili. Kuna Bwana wa taarifa na kuna Bwana wa kumshika. Bwana wa taarifa ndio anasikiaga. Hata mtu akiomba unajua huyo mtu hajawahi onja Bwana, anamsikia. Unasikia anasema hivi, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Isaka, siku ile ulikuwa unafanya, atakuwa lini Mungu wako? Mimi kama nimekuja hapa kukutangazia Mungu wa Ibrahimu, ni heri niweke Biblia yangu kwa bag, niweke microphone kando, nikimbie. Mimi simtangazi Mungu wa Ibrahimu, poleni sana. Namtangaza Mungu wa Yona. Si wa Yona wa Biblia, mwana wa Amitai.
Jonah Waitage ndiye na Mungu wake namtangaza. Mungu ambaye mimi nimemuonja, nikamsikia na nikajua ya kwamba ni mwema. Nimeongea na wazee saa hizi nikawaambia kwamba mnaaibisha huyu Mungu unless hamjamuonja. Mungeweka leo mkutano huu pale kwa kiwanja na msimamishe, Mungu aniletea umbrella. Mimi sijawahi hubiri na umbrella. Kwa nini? Nishamuonja huyu Mungu nikajua ni mwema. Mvua ni ya baba yangu. Kama vile kwetu tuko na mbwa, na kama baba yangu alimfuga mbwa, huyo mbwa anakuwa automatically mine, yani anakuwa automatically wangu. Nikisema Jimmy anakuja hivi, anakuja chini yangu, alafu anafanya mkia hivi. Lakini majirani wakikuja, unasikia Jona, nishikie nini? Kumbe mnajua eh? Baba yangu ndiye atakimbia ama mimi ndiye anaenda? Sasa nasema Jimmy, Jimmy kuja. Good boy, good boy. Anataka kufanya no, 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 good boy. Mgeni kuja. Anachukua oda za nani? Za babangu ama zangu? Kwa sababu ni nani? Chini yangu, kwa sababu ni wa baba yangu. Vivyo hivyo mvua imechukua orders hiyo siku ya leo. Mungu wetu ni mwema. Unapomuonja, ukionja Mungu huyu, hutawahi taabika. Hautawahi fanya nini? Heri. Yaani niseme heri kweli, wacha niseme amebarikiwa. Amebarikiwa mtu yule anayemtumainia huyu Mungu, lakini kwanza umuonje. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza aya 26 na 27, Biblia inasema hivi. Usikie Mungu aliyetuumba anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu wetu ambaye ni mwema aliniumba, alikuumba kwa sura na mfano wake. Na baada ya kukuumba akaangalia hivi, akirudisha hivi, anarudisha masikio, akamwambia inama, amka kidogo, hebu tembea. Nikaona Adam akatembea kidogo, Hawa akatembea naye. Acha venye mnasema mnaringa, mkitaka kujua mwenye anaringa vizuri, uliza Adam. Akiwa naimba siku hiyo, tunatembea kifua mbele, tunaringa sababu Yesu. Yaani alionja akaona ameumbwa na Mungu, anajua baba yake ni Mungu, akiambia tembea tu anatembea. Wacha hiyo wenye mnapiga kwa WhatsApp na TikTok kina dada, alafu mnapiga mnataka tuone makalio useless. Uliza Hawa, alikuwa mrembo ajabu, hajaipatikana kama huyo. Wote wenye wamefanya fanya dhambi wanaweka makeup, wakinyeshewa kidogo unaona hata heri aweke Biblia kwa kichwa kwa sababu ananyeshewa, alafu atake kulia sana ndio ipanguze makeup. Hawa alikuwa mrembo, alipoumbwa na Mungu akitembea hivi, wa hata Adam akitembea tu unasikia yes. Anatembea mbele za nani? Wewe, mke wake ambaye amemuundiwa na Mungu. Mungu akawaumba kwa sura na mfano wake. Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Mungu huyo ambaye tunaambiwa ONJENI muone ya kwamba yu mwema, akawa ameumba mwanaume, akawa ameumba mwanamke. Mimi na wewe tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Geukia mwenzako, muangalie vizuri, usimuongeleshe. Najua shida wengine wanaweza kumwangalia na mfinyie macho. Usimfinyie, anaweza kuwa ni wa mwenzake, ni wa mwenzako, na hiyo ni tabia mbaya. Usimfinyie, mwangalia tu. Hebu angalia mwenzako, mwangalia tu sura vizuri. Huyo mwenye umemwangalia, niangalie sasa. Huyo mwenye umemwangalia anafanana na Mungu. Haleluya. Hata akiwa na mapua yenye ni kama ilifinywa na mbao ama yenye imechomoka kama ya mzungu, wote wako na sura ya nani? Na kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mimi ni wa Mungu na Mungu ni wangu, na tunafanana na Mungu. Niwe na kichwa kama basi ama kama Probox, ni Ndiposa katika kitabu cha Zaburi sura ya 95 aya ya 6, Zaburi 95 aya ya 6, neno la Bwana linasema hivi, aya ya 6 na 7 inasema hivi: njooni tumwabudu, tusujudu, tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba. Haleluya! Mbele ya nani? Mbele ya huyo Mungu ambaye ni mwema. Kwanza ni mwema kwa nini? Kwa sababu alituumba kwa sura na mfano wake. Njooni tumwabudu, njooni tumpigie magoti, njooni tuweze kufurahi mbele za huyu Mungu anayetupenda ambaye alituumba kwa sura na mfano wake. Kama umeketi na mtu ako na makeups, umwambie kwa pole pole tu, kwa pole pole. Ulipotoa ile yenye ilikuwa inafanana na Mungu, inafanana na nani? Kama unakaa na mtu ako na makeups, muulize. Kama hana makeup usimuongeze, ana bado anafanana na Mungu. Anasema hivi, njooni tumwabudu, verse 7, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo mkisikia sauti yake.
Amina.
Yaani kama kuna mtu wa kufurahia ni huyu Mungu ambaye ametuumba sisi ni kama kondoo kwake, kumaanisha sio kutuumba tu, hata anatulisha. Ndiposa leo hii bado unaishi, kwa sababu anakuangalia, anaangalia afya yako, anaangalia chakula chako, anaangalia malazi yako, anaangalia kila kitu kinachohusu maisha yako, kwa sababu Mungu ni mwema. Ijapokuwa tulianguka pale Edeni. Baada ya anguko la pale Edeni, binadamu tukana kwamba tunapotea, tunakaa kana kwamba tumejitenga na uso wa Mungu. Mungu mwenyewe akaja baada ya kumuumba mwanadamu na kumweka shambani pale, mwanadamu amepotoka. Mungu mwenyewe akachukua hatua. Kwa mara ya kwanza Mungu akasikika akikanyaga chini. Mungu ambaye ni roho, ambaye alikuwa anakaa kando, watu wanamwendea Adamu na Hawa. Sasa kwa mara ya kwanza akashuka chini karibu na binadamu aliyemuumba, akawa anatembea. Adamu na Hawa wakasikia, wakati wa jua kupunga, wakamsikia Mungu anatembea. Waliposikia Mungu anatembea, wakajificha, kwa sababu walikuwa wamemwasi Mungu. Mwambie mwenzako usijifiche tena. Kwa sababu gani? Mungu ambaye alimwambia siku ile utakula tunda utakufa hakika, leo akaamua kabla binadamu hajakufa, wacha nitembee. Haukufi. Mungu anataka kutembea katika maisha yako. Mruhusu tu, mtumainie huyu Mungu. Mungu akashuka akatembea karibu na binadamu akamuokoa. Binadamu anaposikia sauti ya Mungu inakaribia cha cha cha, anaingia kichaka ndani. Mungu akamuuliza, Adamu, uko wapi? Adamu alikuwa ameenda kujificha, lakini kwa sababu ya uzuri wa Mungu, baada ya kuonja uzuri wa Mungu, Adamu akaishi. Akaishi miaka ngapi?
900,
Mia ngapi? Hamjui miaka ya Adamu?
660, 600.
900 na ngapi? 50. Asante sana. Adamu baada ya kuambiwa kwamba siku ile utakula tunda utakufa hakika, alikula tunda, lakini Mungu kwa neema yake akaishi miaka 950. Wewe ambao umefanya dhambi, bado kuna tumaini. Kuna Mungu anayekupenda, kuna Mungu anayekujali, kuna Mungu ambaye ukimuona leo hii utaona uzuri wake. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Wacha tuangalie, miaka zikaenda, muda ukatimia ulio mrefu, lakini ikafika wakati Mungu alichagua na akateua taifa la Israeli, wana wa Yakobo 12, akawapeleka kutoka nchi ya utumwa ya pale Misri, Egypt, akawaleta mpaka nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Wana wa Israeli wakauonja uzuri wa Mungu, wakakula chakula cha malaika cha mbinguni. Utasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, walipokuwa jangwani, Mungu akawaongoza wakala mpaka chakula cha malaika. Lakini hata hivyo kuna walioonja uzuri wa Mungu, kuna walioasi. Baada ya miaka kwenda wakamwasi Mungu. Mungu akasema lazima nilete kiboko. Katika Danieli sura yake ya kwanza aya ya kwanza, Mungu akamtuma Nebukadreza mfalme wa Babeli katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Mungu akamtuma, nenda ukavamia Yerusalemu. Akaja akavamia Yerusalemu, akauhusuru, akachukua mateka, akawapeleka mpaka Babeli, na akachukua baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu akavipeleka mpaka nyumba ya miungu yake kule Shinari Babeli. Nimeongea mpaka mstari wa pili hapo. Baada ya kupeleka Babeli, kukawa na vijana wanne waliotekwa nyara kutoka pale kwa Waisraeli, Waebrania, watu wa Mungu waliokuwa wakimtii Mungu. Vijana hawa hawakuwa wametenda dhambi yoyote, hawakuwa wamemwasi Mungu kwa chochote, ila Mungu kwa sababu alikuwa amepiga taifa kubwa, vijana wasio na hatia, vijana wazuri barubaru waliokuwa wamemaliza shule. Mnisikie vijana, hawakuwa bongolala. Unaposoma aya ya 4 kwa King James inasema cunning in knowledge and understanding science. Walikuwa masomi hawa, yaani walikuwa masters in physical, in sciences. So hawa vijana, jina la kwanza Danieli, jina la pili Azaria, mwingine Mishaeli na mwingine Hanania. Walipoteuliwa katika milki ya Babeli watumike katika utumishi wa kifalme, wakapewa majina. Danieli akaitwa Belteshaza, wale wengine Azaria, Mishaeli na Hanania wakaitwa Shadrach, Meshach na Abednego kulingana na miungu ya Kibabeli. Kwa nini nitoe kisa hiki? Vijana hao walikuwa watiifu, waaminifu, tena wazazi wao walikuwa wanafanya kazi ya utumishi wa Mungu kule hekaluni, lakini walikuwa wamefundishwa tangu zamani ya kwamba onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Je, wakati tunapitia changamoto, tunapitia shida, je, bado Mungu ni mwema kweli? Daniel, Azaria, Mishaeli na Hanania wakawa wamewekwa katika kigezo kwa mara ya kwanza, mstari wa 8. Vijana hawa wakasema tunataka kumuonja Mungu, hatukuli nyama, hatukunywi wine. Shida ni kwamba kuna Wakristo hapo wakiitwa sherehe wanaambiwa ya kwamba hii wine ni ya kuteremsha chakula, haileweshi. Alafu anaambiwa hata tukuwekee kwa glasi ndio uone si mbaya, na anakunywa mpaka anakiona njia, anaona mbili mbili, na ni Wakristo wa Sabato. Miaka mingi kidogo iliyopita, kwa wale ambao wako wazee wataniunga mkono, wakati tulikuwa tunajua Rais Moi, yani the only president was Moi. Aungeongea useme Moi hiyo ovyo, ulikuwa unasema Nyayo ndio uheshimike, ama vipi? Ulikuwa ati watu wanakuja hivi una shout kwa president, ulikuwa unafanyiwa vituko hiyo wakati. Moi akasema Waadventista wa Sabato ni waimbaji wazuri, tena ni wale wanahubiri mzuri, akawaita State House Nakuru. Waadventista wa Sabato wakaamuka kutoka kule sehemu za Pan Forest, wakavaa suti, wakavaa necktie, wazee wakaamuka wanatembelea nani?
Moi.
Nyayo, President Moi. Unajua wenye wametoka juzi hawajui, wengi hapa wanajua tu Kibaki na kuendelea. Yule Rais Moi akawaalika watu, wakaja wakahubiri, na kwa mara ya kwanza ile jina ambalo watu alikuwa anaitwa mtukufu, si ndio? Wale wanakumbuka redio za kitambo, mtukufu Rais Daniel akabadilisha jina baada ya mahubiri. Unajua Waadventista wa Sabato hawaendi akasema praise the Lord Jesus love you, somebody say kacha hallelujah shantara baba libekanta. Wanaenda wanasema hii ni dhambi, hii si dhambi, hii ni mzuri, neno la Bwana linasema. Mmoja akasema kuanzia leo mimi siitwi mtukufu, naitwa tu rais, president. Kuanzia leo msini celebrate Akatoa ile ilikuwa inaitwa Moi Day, akasema hakuna sherehe inaitwa nini? Moi Day. Waadventista wa Sabato baada ya mahubiri mazuri wakaambiwa sasa tenti yenu ya Waadventista ndiyo hii. Kwa wale wengine wote mmekuja, tenti zenu ziko hapa. Unajua tenti ya Waadventista ni chakula gani imewekwa?
Chapo.
Msianze kuniuliza. Wazee walipoangalia masufuria wakagundua huko hakuna nyama, wakiangalia hapo kwa meza hakuna wine. Waadventista wa Sabato wakageuka wakaenda tenti nyingine, na hawakujua chakula cha rais ni kingi. Unajua ni mingi na imejaa tenti zimeenda hivi around ile kiwanja. Unajua shida ni nikiwaambia ile kiwanja ya nini ya State House hakujawahi enda. Jitahidi ukanyage huko. Wewe ni mwana wa mfalme, na mwana wa mfalme hata uko na right kwenda mpaka ikulu ya Nairobi. Haleluya. Karibu niuliza nimeshaenda. Kwa nini nisiende na mimi ni mtoto wa mfalme wa juu? Kwanza hata mimi ni mkubwa kuliko nani? Wa chini. Kwa nini nisiende kumtembelea? Nasema nini? Wazee wakaenda wakasahau chakula ni kingi, wakaanza kung'eng'ania. Waadventista wa Sabato ameshika kile kisinia kubwa cha sahani, amejaza nyama mpaka zinaonekana, lakini cha kushangaza, nekta ilikuwa imeingia nusu, imeloa supu. Shida ninaposema onjeni ya kwamba muone ya kwamba Mungu ni mwema na mfuate kina Azaria, Mishaeli na Anania, wengi hata hawajui kubehave wanapoenda kwa mfalme. Juzi tuliitwa tukasemekana wachungaji wote wa kaunti ya Kericho mnaitwa muende Kipsitet. Kipsitet last week kulikuwa na nini? Nikaacha watoto kwa nyumba nikakimbia. Kaniuliza unaenda wapi? Nikashika Biblia yangu nimevaa vizuri. President wetu hapa Phil akaniambia twende. Akanichukua hapo tukakimbia na wachungaji wengine. Tukafika wachungaji, halaiki za wachungaji. Tukaambiwa tenti yenu ni pale, ya President Ruto ni hapa, ya watu wengine ni huko. Tumeketi hapa, kuna watu wameteuliwa kuwa ushers. Wachungaji wengine naona wanang'ang'ania makadi za ushers. Wakaulizwa, mnang'ang'ania hata nyinyi wachungaji jameni kadi za ushers? Si mkujiheshimu. Sasa sisi tumeketi na wachungaji wenzangu wa Kiadventista, tumeketi tu pale. Yaani kuna watu wa behave. Lakini Azaria, Mishaeli na Hanania wakasema utujaribu. Sisi hatukulagi hivi hivi. Sisi tunataka chapo ndengu. Tunataka githeri ya mahindi na maharage. Yaani anasema tupe mtama, ama hujui chapo ni mtama? Ndengu si ni mtama pia na maharage. Akasema tulishe chakula cha mtama na mboga. Uniwekee so mnaita rinagu. Na nini ingine? Sosa na nini ingine? Chisaga na nini ingine? Na utupe maji ya kunywa, utujaribu kwa siku 10. Yaani ushaona mtu analishwa ananona kwa siku 10. Kericho, nauliza swali. Hii Kericho yote unaweza kukula chakula kwa siku 10 peke yake, 1 week 3 days. Unaona kabisa mpaka mtu akikuangalia anashangaa ni wewe. Inawezekana? Akasema tujaribu. Kwa sababu gani? Nataka kumuonja huyu Mungu kama yeye ni wa ukweli ama ni wa uongo. Tujaribu uone. Walipojaribiwa na Ashpenazi, mkuu wa watowashi kule Babeli, vijana hawa wakang'ara, wakawa tayari kumtumikia Mungu. Siku ya majaribio ikakuja. Sura yake ya 3. Kitabu ni cha Danieli sura ya 3. Mfalme Nebukadneza amejua kwamba baada ya kutafsiriwa ndoto na Danieli ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni siri ni kwamba si Danieli peke yake aliomba, walishikana vijana hawa, Mungu akawapa tafsiri. Akatafsiri, akamwambia Mfalme Nebukadneza, ndoto uliyoota ni hii. Akamtafsiria na akamwambia, wewe Nebukadneza ndiwe kichwa cha dhahabu, na baada yako kutatokea mfalme mwingine ambaye ni mfalme wa nini? Wa shaba, alafu wa fedha, ama ni fedha na shaba, alafu wa udongo. Mfalme akaona mimi Kutatokea tena shaba na fedha na udongo. Nitaishi milele. Sura ya 3 akatengeneza sanamu kubwa, akaweka katika uwanja wa Dura ili watu wote waweze kuiabudu. Ninadhani haijaandikwa. Nimesema ninafanya nini? Nadhani Danieli alitumwa katika, maana yeye alikuwa waziri, akatumwa katika mashauri ya nchi za mbali. Si ndiye aliyetafsiri? Wewe Nebukadneza ndiwe kichwa cha dhahabu. Nebukadneza ndiye ametengeneza dhahabu yote, kumaanisha mimi ndio nitakaa milele. Unaweza ambia Daniel kuja tuzindue, akwambie usiku huu nakufa. So heri nifukuze Danieli alinitafsiria ndio niite wengine. Akaita mawaziri, manaibu. Yaani kuna councillors, kuna MCAs, kuna governors, kuna deputies, kuna everybody wakaitwa katika kuzindua. Shida ni kwamba mstari wa 14 na 10 mpaka 18, Danieli anapoondoka, maana yuko katika picha, wanaoachwa ni Azaria, Mishaeli na Anania, ama Shadrach, Meshach na Abednego. Kitu kinachotendeka ni hiki: vijana hao wanaambiwa kwamba wakuja katika kuzindua na lazima uinamie sanamu. Wakakataa. Walipokataa kuinamia sanamu, Mfalme Nebukadneza akakasirika, akawaita, akawaambia nini? Mstari wa 14 mpaka 18. Nebukadneza akajibu akaambia, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, ni kwa kusudi hata hamkuitii Mungu wangu wala kuisujudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari wakati wowote mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa katika hiyo hiyo tanuru, katika hiyo tanuru wakayo moto, naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Jamaa anajipiga kifua, ni Mungu yupi? Hebu sikia vizuri, labda kuna kitu hujapata pale. Nebukadneza anaambia Shadrach, Meshach na Abednego ya kwamba nilipokuja Jerusalem, uliona Mungu wenu akiwatetea? Nilipoua wazazi wenu, Mungu wenu aliwatetea? Nilipokuja nikaingia mpaka patakatifu. Si mnasema nyinyi Waisraeli, ukiingia patakatifu utakufa. Nilikufa. Tulipoingia mpaka patakatifu pa patakatifu, tukatoa vyombo vya Mungu, nikapeleka mpaka kwa Shinari kwa miungu zangu. Mungu wenu aliwatetea. Nilipowashika nyinyi, nikaleta mateka mpaka Babeli. Mungu wenu aliwatetea. So saa hii nimeagiza muiname. Ni Mungu gani atawatetea? Kama hajawatetea siku zote. Kuna watu saa hii ninaongea, kuna mtu umeomba ukihitaji mtoto, mpaka watu wamekuambia kunywa miti, wengine wamekuchimbia mizizi, mwisho amekuambia kuna wenye naomba, mwisho anakuambia kuna mganga. Ngoja kidogo. Kuna mtu hapo umetafuta kazi, umetafuta tu kazi, umetafuta mpaka ume give up. Kila ofisi, kila mahali ukituma, hata umechoka kutafuta pesa za photocopy kwa sababu hakuna. Alafu unasikia mtu anakuambia, kwani nadhani ukikaa kwa SDA ndio utafaulu? Kuna mtu hapa umetafuta biashara, ulifanya tomato ikaanguka, haikununuliwa, zikaoza, ukamwaga, ukaanzisha mtumba ya viatu. Watu wakawa wanakuja wanauliza na wananunua kwa jirani, unabaki mpaka watu wamekuambia inaonekana ulirogwa. Yaani ni kana kwamba maisha yako umepata tabu. Kuna watoto wametafuta grade ya juu, wamerudia madarasa, bado wanakaa huko nyuma kwa namba. Max unapata 150 out of 500. Mpaka wazazi anauliza, aki mtoto wangu alirogwa ama ni nini? Onjeni muone ya kwamba Bwana yu mwema. Sikia, kabla huja give up, sikia neno hili. Mungu ako pale pale amenyamaza. Kina Daniel, zamani kina Azaria, Mishaeli na Anania almaarufu Shadrach, Meshach na Abednego wanaulizwa maswali, Mungu amenyamaza.
Lakini kitu kinachonitisha ni hii, wanaambiwa mtakaposikia sauti ya nini? Zeze, zomari, nini ingine na aina zote za ngoma, mfanye nini? Muiname. Saa hii wanaambiwa msipoinama nitawatupa katika tanuru la. Saa hii 2024 hata hakuna mtu ameambiwa utatupwa kwa moto, lakini amesikia tu zomari, zeze na hizo vitu zinaimba, akaanza kuinama. Zimeanza kupigwa, alafu ikachanganywa na ingine. Unapata vijana wetu hata hawajaambiwa na Nebukadneza inama, sikia tu du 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 du. Yaani ushainama tayari na moto ikikuja. Yaani wanaambiwa wamejiingiza wenyewe box, hata hawajaingizwa na Nebukadneza wakitishiwa kuna moto ndio wajiingize kwa box, wacha tuiname chini kwa chini, chini kwa chini. Hakuna. Nebukadneza anaposema, in fact kwanza alipoanza kusikia kwanza wakasimama vizuri na wakasema hivi, hata ukiona kama kamba imefunguka ama usikie kasimu kama kashilingi kameanguka, uangalie chini, unaweza angalia chini, Nebukadneza akakwambia congratulations, umeinama. Wakaamua wasimame waangalie juu. Yaani Nebukadneza akakasirika, akasema washa moto mara ngapi? 7, rusha hao vijana ndani. Nataka usikie, sikuwa nimefika mstari wa 18 katika Danieli hiyo sura ya 3. Anauliza, naye ni Mungu yupi atakayewaokoa katika mkono wangu? Sikia mstari wa 16, ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakajibu akamwambia mfalme, Nebukadneza, hatuna haja kukujibu kwa neno hili. Yaani kenye unauliza Nebukadneza, we want to declare, hiyo ni ujinga. Yaani hatujibu. Unangoja tukujibu, hatukujibu. Lakini bado neno liko pale, ni Mungu yupi atakayewaokoa? Akasema it's as if you are forgotten. Siku 10 tulitestiwa, tulikuwa tumenonaje? Kwani unaona tumekonda? Hatuna hata kukujibu. Mungu wetu tushamuonja tukajua ni mwema na anaweza kutuokoa hata akiamua kunyamaza. Sikia 10 na ngapi? 7. Kama ni hivyo, yani kama utaturusha, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. 18. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kutumikia miungu yako wala kuisujudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Yes, Mungu wetu atatuokoa na mkono wako. Wacha kutuuliza ati ni Mungu yupi atatuokoa? Atatuokoa. Mmekuwa mkiomba, mmekuwa mkiomba mkienda Sabato, sisi angalia tunabarikiwa tu. Pastor tu alisema chukua maji ya baraka, angalia venye duka yangu inanawiri, mwambie Mungu wangu atanibariki. Hata kama asiponibariki sitainamia nini? Lakini kuna mtu tu kaoma kalikataa. Kaoma tu kalikataa. Hapo unasema nakaza mwendo mbinguni kila siku. Ukifika pale unapo receive, receive, unagonga na Biblia, alafu unasukuma unaanguka, unakuwa umejazwa Roho Mtakatifu. Siku moja tu nikaoma peke yake. Wewe mwambie Nebukadneza, sitainama, nitamgoja Mungu wangu. Hata sikia, unajua kama mmoja uzuri wa Mungu hauna doubt. Yaani anaambia mfalme Mungu anaweza kutuokoa. Hata asipotuokoa, hiyo ni mtoto analia. Mumemwona? Atuendelee. Hata asipotufanya nini? Tuokoa. Jua ya kwamba Nebukadneza hatutainamia. Yaani Mungu mwenye tumeshamuonja, tunajua anaweza kututetea na ako na style ya kututetea. Style yake ikibadilika aseme tutaenda kwa moto, lazima tuungue. Huyo Mungu bado tutamheshimu kwa sababu hiyo ndio uzuri wake. Mungu tunayemtumikia. Sikia, waliposimama na kuonja uzuri wa Mungu, Biblia inaniambia hivi, Walishikwa, kila mmoja unashikwa na wanaume wawili. Na ujue moto wa kuotea mbali, si wa kuotea karibu. Sasa amri ya mfalme ni kubwa, husukumi yeye ndiye akimbie, unaambiwa rusha ndani, maana jamaa amefungwa na mikono huko nyuma. So wanaume wanashikwa 1 2, ai wewe songe karibu na mlango ndio mrushe katikati. Mfalme, nimesema songa karibu. Unaenda unasonga, ukirusha hivi moto imekulamba. Yaani unarusha mtu ndani, wewe unaanguka umekufa. Mwenye amefika ndani kamba zinakatika. Asifu Yesu anasema onjeni muone uzuri wangu. Yaani watu wanatayarisha moto, the more wakiwasha mara saba. Yesu ameketi starehe, amekuja mguu, ameketi akisema
Welcome.
Shadrach, Meshach, Abednego. Wanasema hatutakuabudu kwa sababu anajua uzuri hata ndani ya moto. Ndiposa Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana u pamoja nami. Wanaingia, kamba zinakatika. Kumbe kuna problem nyingine unaingia ndio kamba ikatike, ndio watu wajue uzuri wa Mungu wako. Nebukadreza akashangaa akasema, sikuwatuma watu watatu, mbona naona wanne? Na ni kama wanne anakaa kama mfano wa mwana wa miungu. Akaagiza, hiyo ni mstari wa 24 mpaka 28. Akaagiza akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, njooni. Yaani wanaona hivi anakuja, anaona jamaa amevaa white, tena ana shine, anakuja hivi. Sasa hivi Nebukadreza anatetemeka tu hivi, anatetemeka tu hivi. Wanapokaribia kwa mlango hivi, akitoka hivi, jamaa anaisha anaenda mbinguni. Shadrach, Meshach anatokea na Abednego, wanaambia mfalme, did you see our God? Umeonja uzuri wa Mungu? Akasema, mimi mfalme nimeagiza katika dunia yote, wanadamu wote, Mungu yeyote ataabudiwa isipokuwa Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, unawekwa kwa moto mpaka dunia yote ijue Mungu wako, wakati wewe binafsi umeonja uzuri wa Mungu. Mungu huyo anayetupenda sana, anayetujali, ako leo tayari kukutetea. Ni shida gani unakabiliana nayo? Ni nini, kitu gani hicho kinakusumbua mpaka unajiuliza, nilipokuwa na shida Mungu wako wapi? Nimesikia ndugu aliyefiwa, unajitayarisha, mnaleta mwili, mwingine anaangalia anakufa. Unajiuliza, Mungu alikuwa wapi akikufa? Mungu alikuwa wapi nyanya akakufa? Mungu alikuwa wapi? Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Wakati wa duka yako iliharibika, umefilisika, kuna wenye walifukuzwa pale ng'ambo. Wakati wa mashujaa hii, wakati wa kaunti inasafisha mji, kuna wenye walibomolewa maduka, biashara yao ikaishia pale. Unajiuliza, Mungu yuko wapi? Kuna mtu umejaribu kutafuta namna mpaka unasema hii Kericho nimechoka, haina faida. Unajiuliza, Mungu yuko wapi? Mchana wa leo nakuletea Mungu aliyesema. Zaburi 34 aya yake ya 6 anasema hivi, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mungu huyu nataka kumuonja leo. Umetaabika, umelemazwa, umetaabika na mambo mengi, kuna Mungu ambaye anaokoa. Aliyetetea Azaria, Mishaeli na Hanania walipotupwa kwa moto, akawa tayari anawangojea kuzima miale ya moto. Mungu huyu anataka kukuokoa jioni ya leo. Ni wangapi pamoja na mimi unapitia changamoto na unataka kusema, Mungu, nataka kukuonja jioni ya leo? Simama kwa miguu yako.